Tuongea wapi? Tunatakiwa kushinda mechi.
Imekuwaje?
Sijui bana, mimi naona goli lilikuwa halali lakini ndio hivyo.
Lakini maamuzi yametoka tofauti kwamba ilikuwa
Haikuwa offside. Tuangalie marudio, haikuwa offside.
Lakini mmeridhishwa na performance ya wachezaji?
Tumeridhishwa, lakini timu inatakiwa improve zaidi. Hii timu tumesajili dirisha dogo Januari, itaendelea kufanya mazoezi na itakuwa nzuri zaidi ya hivi. Na wanasimba tuisapoti timu yetu, turudi nyuma kwenye timu yetu, itaenda kuwa imara, itaenda kuwa nzuri zaidi na tunapigania ubingwa. Kwa hiyo wanasimba wote tuache fitna, tuache ugomvi, turudi kusapoti timu yetu. Timu yetu ni nzuri, tukiendelea kucheza hivi na chini ya miezi miwili tangu wameungana, baadaye itakuwa nzuri zaidi.
Umezungumza hapo kwamba mwache fitna na nini, una maana gani mwenyekiti?
Si unajua maneno, mara nasikia wanafanya press wanachama, sijui mara mwekezaji, mara Mangungu, tuachane na hayo mambo.
Unakemea hiyo?
Kabisa, tu focus mpira. Tu focus timu yetu ya Simba kucheza mpira. Tuje uwanjani, tujae uwanjani, tu focus timu yetu. Ikisafiri tusafiri nayo. Basi.
Matumaini mnayaona lakini kwenye kikosi.
Yapo timu nzuri inazidi kuimprove. Siku zinavyokwenda inazidi kuimprove. Na wenyewe mmeona leo tumecheza vizuri. Basi tulikuwa tunatakiwa kushinda hii mechi.
Bila shaka mnajivunia zaidi usajili mliofanya dirisha dogo.
Dirisha dogo of course, mimi niliingia kwenye mwenyekiti wa bodi Septemba mwaka jana. Niliangalia wachezaji waliokuwepo nikaona kweli inatakiwa kutengeneza timu. Na kocha pia akasema tutengeneze timu. Tukaingiza wachezaji 8, 7 wa kigeni, 6 wa kigeni, 2 wa Tanzania. Kwa hiyo timu ndio inaanza kujeli, ndio inaanza kucheza, lakini matumaini ni makubwa zaidi, tutakuwa na timu hatari zaidi. Yeah.
Na mbio za ubingwa bado mko pale pale.
Uko pale pale. Sababu michezo bado ni mingi, hata michezo ya raundi ya kwanza haijaisha. Tofauti ya point 5 tutaendelea kupigana.
Ratiba inavyozidi kwenda, kadiri zinavyozidi kwenda, sababu miezi imebaki michache, maana yake ratiba inazidi kuwa ngumu, mechi zinakuwa back to back. Kama viongozi mmejiandaa kiasi gani kwenye hili kuona timu haiathiriki kwenye hili?
Sisi tunajiandaa kucheza kila mechi. Tunacheza mechi zetu zinakuwa ngumu sana, lakini mechi ambazo ni za ukweli, za halali, hazina maigizo. Tutaendelea kucheza hivyo hivyo. Naamini timu inavyocheza timu itazidi kuwa nzuri zaidi kuliko ilivyo sasa.
Mwenyekiti, pengine tuzungumzie swala lililotokea viwani. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii klabu imeandika kuhusiana na chumba cha kubadilishia nguo cha klabu, matundu kutobolewa na nini. Pengine mmepata
Yeah.
Mmepata ufafanuzi kuhusu hilo?
taarifa, ufafanuzi wowote kuhusiana na hilo?
Kila mtu anashangaa kwa sababu jana tulivyokuja kwenye mazoezi tuliangalia dressing room haikuwa na hayo matundu na watu wote walitolewa. Baada ya watu wote kutolewa, leo tumekuja tumekuta hayo matundu yametobolewa, sijui kwa ajili ya kazi gani. Hata wenye uwanja wenyewe wanashangaa hayo matundu yametoka wapi. Kwa hiyo ilikuwa ni kushangaza, ndio maana tukasema sasa hii chumba kama kimetobolewa inaweza kaingizwa vitu wakati wa time, sio tena salama kwa wachezaji wetu kukaa.
Mwenyekiti, la mwisho kuhusiana na Jonathan Sowah, vipi kuhusiana na maamuzi pengine ya klabu?
Hiyo ni benchi, technical bench na management. Kuna code of conduct ambazo wamefanya makosa, ataenda kwenye kamati ya nidhamu. Kamati ya nidhamu itamhoji, itaangalia kosa lake, kama ni adhabu, kama ni kukatwa pesa, maamuzi yatatoka na jambo litaisha. Haya.